Online TV.
Makampuni kwa mujibu wa sheria yana utu wa kisheria. Kwa hiyo katika hilo kuna mambo ambayo yanafanyika kwenye makampuni ya kuiwezesha kampuni iweze kufanya kazi, kuwezesha kampuni iweze kuwa na utu wa kisheria ambao unatakikana. Kwa katika hilo, baada ya kuwa kampuni imesajiliwa, huwa wanaleta nyaraka mbalimbali kwa msajili, na kampuni yenyewe kule ndani kuna mambo yanaendelea, makubaliano wanayofanya katika kuendesha kampuni yao. Kwa hiyo katika hilo kampuni inaingia kwenye migogoro. Kwa hiyo kampuni kuwa na migogoro, kwanza naomba ieleweke, ni jambo la kawaida. Sio kwamba kampuni ikiwa na mgogoro sasa ndio haifai au kisheria mbaya, hapana. As long as kuna interactions, kampuni ina interactions na watu, ina interactions na kampuni nyingine, ina interactions ndani ya kampuni yenyewe, lazima migogoro itakuwepo hapa na pale. Kwa hiyo BRELA msajili aliona kwamba kuna haja ya kuwa na wiki kwa ajili ya kusikiliza migogoro ndani ya makampuni, kwa ajili ya kusikiliza ni namna gani wanaendesha kampuni yao zao, ni changamoto zipi wanazoziona. Kutokana na hilo ikaonekana kwamba tuwe na wiki ambayo tutaiita kwa slogan yetu kwamba suluhisha na BRELA. Kwa hiyo hii ni wiki ya suluhisha na BRELA ambayo inaanza tarehe 13 leo mwezi wa 6, na tutakuwepo, itaendelea mpaka tarehe 19 mwezi wa 6 siku ya Jumapili, katika hapa National Museum, barabara ya Shaban Robert mkabala na IFM, chuo kikuu cha IFM. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11. Timu ya BRELA itakuwepo hapa kuwasikiliza yeyote mwenye changamoto katika kampuni, namna inavyoendeshwa, namna mambo yanavyokwenda, kama aliondolewa kwenye ukurugenzi bila yeye kupata taarifa, alinyang'anywa hisa zake au hisa zake ziliondolewa bila kuelewa, ni mwanahisa lakini haoni kinachoendelea kwenye kampuni. Basi hii ni wiki ambayo tumeitenga kwa ajili ya kuwasikiliza. Tutawaita wale wanaohusika na kampuni, tutakuwa na majadiliano ya kisheria, tutaongea, tutaona katiba zao zinasema nini, lengo likiwa ni kwamba mwisho wa siku waelewane, tusuluhishe pamoja. Sisi kama BRELA ni lango la biashara. Kwa hiyo kama kampuni inayozalishwa BRELA isipofanya kazi vizuri, ina maana lengo letu tunakuwa hatujalifikia. Kwa hiyo ndio hii wiki tumeianza na tumeita Suluhisha na BRELA. Kwa hiyo tunawakaribisha wamiliki wote wa makampuni waweze kutumia hii fursa kwa ajili ya kuja kutatua changamoto zao mbalimbali katika makampuni. Lakini pia makampuni yanamilikiwa na watu. Unaweza kukuta baba yako, mama yako alikuwa anamiliki kampuni, alifariki. Sasa baada ya pale uelewi nini kinachoendelea. Kumbe alikuwa na hisa kwenye kampuni. Hisa ni mali kama mali nyingine. Hisa inahamishika. Kwa hiyo usije ukafikiri kwa sababu alikuwa kwenye kampuni sasa hayupo, ina maana hatuna chetu. Kwa hiyo kama unajua mlikuwa mna kampuni, babako alikuwa anamiliki kampuni, sasa hayupo, basi njoo tuiangalie. Njoo tutakuangalizia kampuni yako inakwenda namna gani, na ndio maana tuko hapa karibu kuweza kuangalia taarifa zote tuzirekebishe na kila mtu aweze kupata haki yake. La makampuni yale 5600, 5700 na kitu. Yale makampuni yote tumesema kwamba yana ni kusudio la kuyafuta. Hatujayafuta, ni kusudio la kuyafuta. Kwa hiyo ni makampuni ambayo yamekuwa yakilegalega katika utendaji, katika uwasilishaji wa nyaraka muhimu kwa msajili kwa mujibu wa sheria ya makampuni. Kwa hiyo kama pia kampuni yako inaonekana iko mle ndani na una hoja ya kuja kuongea, hii wiki pia tunakukaribisha, njoo tujadiliane, njoo tuone ni kitu gani tutaweza kukifanya kuweza kusuluhisha na sisi. Tutasuluhisha kwa pamoja, tutakushauri ufanye nini ili kampuni yako iweze kurudi kwenye uhalisia wake, iweze kufanya kazi. Una mgogoro ndani ya kampuni, njoo, hii ndio wiki yenyewe ya kusuluhisha. Tutawaita wenzako, mtakaa meza moja hapa Makumbusho, kuna nafasi nzuri, kuna nafasi pia hata kama mtu anahitaji privacy, usiri, tunacho chumba, tuna sehemu ambayo tutakaa na wewe, tutajadiliana na kila kitu kitakwenda vizuri.
Labda kila mwaka mnafanya hivi na kama ni hivyo, ni sehemu kubwa ya malalamiko ambayo mmekuwa mkiyapokea ni yapi?
Asante. Msajili wa makampuni kazi yake kubwa pia ni kulea makampuni. Kazi kubwa ni kuhakikisha makampuni yanatimiza lengo lililotarajiwa. Kwa hiyo mojawapo ya majukumu ya msajili ni kusikiliza migogoro yao na kuwashauri na kwa pamoja wakatatua yale migogoro. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo inafanyika kila siku. Lakini sasa tumeamua sasa tuipe slogan ya Suluhisha na BRELA ili kuhamasisha watu wengi zaidi. Watu wengi zaidi waje wafike hapa tujadiliane. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunaifanya routine, ni kazi ambayo tulikuwa tukiifanya katika mikoa mbalimbali, lakini sasa tulikuwa hatujaipa ile slogan ya Suluhisha na BRELA. Sasa tunataka sasa iwafikie watu wengi zaidi, waje wafike hapa kwa lengo la kusuluhisha migogoro. Hii nyingine kampeni ambayo tukifanya nyingi zilikuwa zikijikita katika kutoa elimu, kuhamasisha, kufanya nini, na katika hilo mtu kama ana mgogoro tutakaa nao, tutawahamasisha. Sasa tunachotaka safari hii ni kwamba tunataka tujikite zaidi kwenye migogoro. Una migogoro, njoo. Kwa hiyo idadi ya makampuni ambayo tunatarajia ni mengi. Tunatarajia makampuni yaje kwa hapa Dar es Salaam. Tunajua ndio maana tumechagua center. Tuko Dar es Salaam katikati ya jiji, kwa hiyo tunatarajia watu watakuja wengi. Lakini pia wale ambao wako mkoani wanaweza pia kuja. Lengo ni kwamba tuna minimize cost. Kwamba katika kusuluhisha tunaongea. Kwa hiyo sio lazima ulete mwanasheria, ulete nini, njoo tuongee, tutajadiliana pamoja. Kama kuna mgogoro unatatulika, tutauongea, mtatatua. Mtakwenda mmalize katika kutatua migogoro kwa amani. Tunachohitaji ni hiyo, kwa amani na kuelimishana. Changamoto kubwa ambayo tumeiona katika makampuni ni kwamba watu wengi tunasajili makampuni bila kuwa na uelewa wa sheria ya makampuni. Yaani unakuta mtu anasajili kampuni lakini hajawahi kusoma ile sheria ya makampuni. Sheria ya makampuni ina vitu vingi ambavyo imevisema. Kwa mfano, msajili anatunza daftari la makampuni. Hilo daftari lazima liwe na taarifa ambazo ni accurate, za sasa, za uhakika na za sasa. Unakuta kampuni ilisajiliwa mwaka 2010. Tangu imesajiliwa hamna nyaraka yoyote ambayo imepelekwa kwa msajili. Sheria inasema kila mwaka kampuni lazima ilete taarifa ya mwaka, annual return, kwa msajili. Lakini unakuta kampuni ilisajiliwa mwaka 2010 haijawahi kurudi. Kila siku mtu unaomba tenda, unaona unanyimwa. Uelewi ni kwa nini unanyimwa. Kumbe ukiomba tenda watamwandikia msajili kwamba tunaomba utupe taarifa za hii kampuni. Sasa msajili akiandika kwamba hii kampuni ipo lakini haijawahi kuwasilisha taarifa zake tangu mwaka 2010. Ina maana miaka 12. Utafahamu kwamba yule aliyekuwa mkurugenzi mwaka 2010 ndio huyo huyo bado ni mkurugenzi mwaka 2022? Hapana. Utafahamu kwamba mwaka 2010 ofisi ilikuwa sehemu fulani. Mwaka 2020 iko wapi? Kwa hiyo tukishatoa taarifa kwamba hii kampuni haijaleta mizania yake, haijaleta taarifa zake tangu mwaka 2010, ina maana ni dangerous kudili na hiyo kampuni. Kwa hiyo huo ni uelewa mdogo wa sheria. Mtu anafungua kampuni anafikiri inafanya kazi, kila kitu kinakwenda sawa, akishamalizana na TRA anajua niko sawa. Lakini anasahau kuja kwenye registry ambapo ndipo kampuni ilipozaliwa. Kwa hiyo taarifa zako, katibu ni nani, ofisi ziko wapi, msajili ni nani, nani anamiliki hisa ngapi, lazima kila mwaka uje umwambie msajili ili aangalie kama hizi taarifa bado ni zile zile au hapana. Kama kuna mabadiliko ayasajili. Kwa hiyo usije ukaleta mkurugenzi mpya kwenye kampuni alafu hujamtaarifu msajili ukafikiri kwamba mambo yamebadilika. Kwa hiyo mimi nawahimiza wananchi, wamiliki wa makampuni wazingatie sheria. Wale ambao wangependa kuja kujadiliana pia tuwape elimu, wanaweza wakatumia tena hii fursa ya Suluhisha na BRELA, wakaja tukaongea, tukaangalia namna gani tunakwenda kwenye makampuni yetu, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza sheria, lengo ni kuhakikisha kwamba makampuni yanakuwa hayana migogoro.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.